Mimi nikiona mko na sababu ya kutosha kusema one term. Mimi nilikosana na Kasongo, nilikuwa naibu wake. Na ndio nilimsaidia akakuwa rais. Na bila mimi angekuwa rais. Kweli ama uongo? Mimi ni mjenzi, najua kujenga. Pia najua kubomoa. Nibomoe nisibomoe? Mwenye kujenga ndio mwenye kujua kubomoa. Ndio anajua nyumba ni wapi aliweka chuma, ni wapi hakuweka. Ni wapi aliweka ile simiti mzito, ni wapi hakuweka. Ni wapi aliweka bao ile ya hardwood na ni wapi aliweka ya softwood. Jana nimesema ya Kasongo hajui siasa. Nitamfundisha siasa mwaka ujao. Mtu mwingine akanipigia akaniuliza, wewe unasema rais hajui siasa namna gani na amekuwa kwa siasa mwaka 35. Nikamwambia hakuna siasa najua. Atajua siasa namna gani? Amechaguliwa mwaka 3 iliyopita. Watu milioni 5 walimpenda, walikuwa wanamsikiza. Baada ya miaka 3 ndio wamsikize, lazima awalipe kila mtu 1,000 wamsikilize. Huyo ni mtu anajua siasa? Wewe umepoteza watu milioni 5. Walikuwa wanakupenda, walikuwa wanakuimbia, walikuwa wanasema wewe umetosha. Ulikuwa unaenda kutembelea wako na furaha bila kuwalipa hata shilingi moja. Mwaka 3 baadaye umekuwa rais na uko na kila kitu. Hiyo watu yote wamekuacha. Ukitaka kuongea nao wanakuambia uwalipe kwanza. Wewe kuna siasa unajua? Huyo mtu kuna siasa anajua? Wewe umekuwa na watu 5 million pale mlimani, walikupigia kura, walikupenda, walikuenzi, walikusifu, walikuamini. Mwaka 3 baadaye wanasema wewe ni one term, uende nyumbani. Hawa wale tu umewapoteza, umeshindwa kukaa na hawa kwa sababu wewe hujui siasa. Wewe watu ya hustlers, hawa mama mboga, boda boda walikuwa wanakupenda, walikuwa wanakuamini, walikuwa wanategemea wewe. Leo wanasema uende nyumbani. Ndio mimi nilisema yeye hakuna siasa anajua. Wewe utakuwa unaungwa mkono na watu milioni 7 namna gani? Baada ya mwaka 3 wote wanasema uende nyumbani. Kwa sababu wewe hujielewi, hujui kazi, hujui kupanga, hujui kukaa na watu. Ndio mimi nimesema next year nataka nikufundishe siasa. Na utajua mimi najua siasa ukiwa Sugoi. Utanipigia simu huko uniambie Riggy G, nimekubali. Wewe ni mwalimu wa siasa. I'll teach you politics. Kasongo afundishwe siasa asifundishwe? Eh? Unajua yeye aliingia hapa na Biblia. Akadanganya sisi ameokoka. Alikuwa hata anaongea na ulimi. Anaongea na lugha nyingine ya kuko juu. Kila mtu akamwamini kwa sababu sisi ni Wakristo. Sote tukampigia kura. Kumbe alikuwa ni fisi amevaa ngozi ya nini? Kuingia pale kwa boma ameanza kukula wanyama yote. Mbuzi yote ameanza, kwa sababu alikuwa ni chui. Sasa chui amekaa na kondoo. Ni hasara si hasara? Si tumeumia? Na mbuzi ya kwanza alikula ni Riggy G. Sasa anaendelea kukula zingine pole pole. Sasa kila mtu amejua ni chui. Sasa nyinyi mtakaa na chui? Mtakubali chui ikae na kondoo? Nyinyi wafugaji, ni hesabu gani mtapiga mkiambiwa na Katoo ati fisi, chui iendelee kukaa pamoja na kondoo zenu? Mnaweza kubali? Ni chui si chui? Unajua mimi ni mzuri nimwambie nyinyi wa Masai. Unajua nyinyi ni Wakristo na mnapenda ukweli.